Hali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, karibu sana. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, basi bonyeza alama nyekundu iliyo chini ya video hii pamoja na kengele inayotokea hapo mbele kwa kwanza kupata habari zetu pindi tunapozidondosha ndani ya chaneli hii ya Mtoto Media. Anyway, leo njoo tupige story kitu kidogo. Ni kwamba sio kitu kidogo, actually ni kitu kikubwa, ni kwamba nimeweza kuletea drama baina ya Tanasha pamoja na Diamond, lakini pia leo ninamzungumzia Zari. Sasa issue ambayo inatokea sasa hivi ni kwamba Diamond, ile bondi kati yake pamoja na Zari tunaona iko mbali sana, na tunaona Diamond ameamua kumtumia mama yake kwa ajili ya kuonyesha ni nani ambaye anapendwa ndani ya moyo wake. Sasa inaonekana sasa hivi Tanasha Donna Oketch imeonekana hakubali kabisa na kuendelea kwa Tanasha katika moyo wa Diamond. Na inaonekana kabisa Tanasha Donna Oketch anataka Diamond amsahau kabisa. Yana Tanasha Donna Oketch anataka kabisa Diamond amsahau Zari. Ni kutokana na jinsi ambavyo tunaona Zari sasa hivi ameshayapalia, ameshakanyaga mazito na kuonyesha kabisa kwamba yupo na mahusiano na yule Dark Stallion. Tunaona kuna ka video fulani tunaona Zari akiwa katika boti akiwa na mwanaume huyu anaitwa Dark Stallion Kiwi Bai au mwingine anaitwa King Bai. Tunaona wanakula bata, lakini sasa hawazungumziwi. Ni kitu ambacho kinamuuma sana Zari kuona kwamba anatumia nguvu nyingi sana kuonyesha wazi kabisa kwamba mimi ninaweza nikaishi maisha yangu pasipo kuwa na mahusiano na Diamond, na kitu ambacho kinaonekana kabisa wazi timu Zari wameonekana kupoa kwa sababu kiki ni Diamond. Yani huwezi kumzungumzia Zari bila kumzungumzia Diamond. Ili habari iende mjini lazima kidogo umzungumzie Diamond. Lakini sasa hivi tunaona bwana upepo wote umhamia kwa Tanasha, na all the way from 254 nchini Kenya. Kikweli Tanasha Donna Oketch ameonekana kupiga hatua kubwa sana sasa hivi kimuziki, lakini pia ameweza kupiga hatua kubwa sana hata mwanae tunaona anapendwa sana ukweni, na tunaona hata Mama Dangote ameonyesha kabisa kwamba kumpenda sana Tanasha kwa kipindi hiki kutokana na jinsi ambavyo anajiweka, anavyojiheshimu, anavyofanya kazi, anavyojituma, hana drama za hapa na pale, lakini pia ni mwanamke ambaye mwenye msimamo wa hali ya juu. Na pia ndio sifa kubwa sana ya Tanasha kuwa na msimamo na kuamini kile anachokifanya kwamba kinaenda kuzaa matunda. Lakini pia ikumbukwe ni kwamba kitu ambacho kinamfanya kwamba Tanasha aonekane lulu ukweni ni kwamba ameonekana yule mtoto wao Naseeb Junior kufanana zaidi na Diamond, ni kitu ambacho kinampa credit kubwa. Ndio maana Zari akaamua hapa nisiendelee kupambana kwa sababu hata mtoto mwenyewe akifungua tu macho hivi namuona ni simba mdogo, kwa hiyo hapa siendelee. Kwa hiyo sasa Diamond inaonekana ameambiwa na Tanasha aweze kumsahau Zari na kuweza kufocus na Naseeb Junior ili kuweza kuendeleza familia. Na inaonekana kabisa sasa hivi Diamond inaonekana pengine inawezekana akawa anatafuta mtoto mwingine kuweza kutafuta mdogo wake Naseeb Junior, kwa sababu bwana Diamond bwana bado anadai mtoto kwa Tanasha, bado mtoto mdogo mbichi kabisa Tanasha ni kama afu nakumbuka kuna kipindi Diamond anasema kwamba mtoto bado mbichi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo na sasa hivi Tanasha, kuna watu wanasema Tanasha ana kiuno kigumu. Ukipitia katika peji za udaku vizuri tunaona Tanasha anakata miuno sio kawaida. Tanasha kachangamka sasa hivi, Tanasha kawa mwingine tofauti kabisa. Tanasha kajifunza ni jinsi gani ya kumteka Diamond. Tanasha kajifunza vitu vingi, ni mbinu zote, tricks zote kwa ajili ya kuweza kumteka Diamond, kwa sababu bila Diamond Tanasha watu wengi wasingemfahamu. Na yeye mwenyewe pia analizungumzia hilo, bila Diamond asingefahamika. Kwa hiyo lazima agande kama ruba, kwa sababu anaona wale walikuwa wanakimbizana naye race katika kuwini moyo wa Diamond kama Hamisa, kama Zari, wale wote tayari washaangukia huko kwa watu wengine, lakini Diamond anabaki single, Diamond anabaki kuwa yeye kama yeye. Na sasa hivi tunaona anaelekea kule Ethiopia kufanya kazi, tunaona kule Burkina Faso anafanya kazi, anafanya show kubwa na vitu kama hivyo, lakini hawa wengine wako focused na mapenzi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo anafanya kazi, wengine wanafanya vitu kama hivyo. Lakini Tanasha Donna Oketch naye pia akaona hapana, nisiige hawa wanachokifanya, bali niwe different.
Ili kuweza kufanya vitu kuwa vikubwa, always inabidi ufanye vitu ambavyo ni tofauti na wengine, ni tofauti wanavyofanya wenzako, ili uweze kushinda ile vita ambayo iko mbele yako. Na sasa hivi tunaona kabisa kwamba hata ule uhusiano baina ya Tanasha pamoja na Hamisa umepotea, na inasemekana ushoga umeisha kutokana na Tanasha kufika hapa Tanzania kukutana na Diamond. Ni kitu ambacho nitakuja kuletea update kamili kwa nini Tanasha Donna Oketch haelewani na Hamisa Mobetto. Pengine anaonewa wivu kutokana na jinsi anavyopendwa, jinsi ambavyo wanamkera na vitu kama hivyo. Lakini sasa ni kwamba sasa hivi Tanasha Donna Oketch ni kama ameweza kumsababishia mtu mzima Diamond kutomkumbuka tena Zari na kuweza kufocus na Naseeb Junior, na akimwona Naseeb Junior basi anakumbuka uno la Tanasha, na pia basi mapenzi mubashara. Tunaona mtu mzima anachukua private jet anaelekea kule nchini Kenya, sio kwa kupenda, lakini sio lazima, yani hajafanya kwa kuact, amefanya kutokea moyoni kwenda kumuona mwanae. Lakini pia tuweza kumuona akimuita hapa, ni kitu ambacho kinamfanya Tanasha kuonekana lulu ukweni. Uona jambo gani la kuzungumzia kuhusiana na Tanasha alivyoweza kumteka Diamond na Zari akasaulika kabisa, na kuonekana kabisa kwamba Zari sasa hivi Zari unaweza kuzungumzia ni kama level nyingine kama za kina wengine wadada wengine ambao walikuwa na majina lakini sasa hivi majina yao yamepotea. Kwa hiyo hiyo ndio update ya leo. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.